Niendelee kuwapa pole wananchi wa kata za Kitunda, Kivule na Msongola ambao wanatumia barabara ya Banana Kitunda Kivule Msongola. Barabara hii jumla ina kilomita 14.7 na barabara hii kwenye ilani ya uchaguzi tokea mwaka 2015. Serikali ilishajenga kilomita 3.2 kuanzia pale Kitunda Polisi mpaka Kivule Mwembeni, na kilomita 11.5 imeingizwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020. Kwa barabara iko kwenye ilani na barabara hii tunaitembelea kila wakati. Juzi tu hapa mwezi uliopita tumekuja na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia fedha za halmashauri ya jiji kwenye bajeti hii tunaomalizia ya 22/23 kuna mita 600 kuanzia pale Kitunda relini mpaka pale Kitunda Polisi kiwango cha lami. Na kwenye bajeti ambayo sasa tunaijadili bungeni ya mwaka 23/24 kuna kilomita 2.2. Kilomita 1 halmashauri ya jiji, kilomita 2.2 ya TARURA itajengwa kuanzia pale Kivule Mwembeni mpaka kuja hapa Kivule shule ya msingi. Labda tu niseme kwamba serikali inafanya kazi kubwa. Wakati mimi naingia kwenye ubunge mwaka 2020 2021 kulikuwa bajeti ya barabara kwenye wilaya nzima Ilala zilikuwa bilioni 8.4 na bajeti ilikuwa inakuja kwenye jimbo hili la Ukonga zilikuwa bilioni 2.3. Lakini hivi tunavyozungumza kwenye bajeti ya mwaka 22/23 jumla ya fedha zinazokuja wilaya ya Ilala ni bilioni 24. Na katika hizo bilioni 11.7 zimekuja jimbo la Ukonga. Toka bilioni 2.3 mpaka bilioni 11.7, zaidi ya mara tano kwamba serikali imeongeza fedha za barabara. Na hii ni jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona hela ya tozo ya mafuta imeongezeka shilingi 100 TARURA, na pesa hizi zinakuja kwa wananchi. Leo kuna barabara inajengwa ya lami toka Chanika mpaka Omboza. Leo barabara Mombasa Mazizini, kile kipande kilichoharibika kimerejeshewa lami. Leo kuna zabuni zimetangazwa na halmashauri ya jiji, kipande cha mita 500 kutoka Buza kwa Mpalange kuja Mwanagati, kipande cha mita 600 toka Kitunda Relini kuja Kitunda Polisi, na kipande cha mita 400 toka pale Pugu kwenda Majoe. Kwa kazi inafanyika na mwaka ujao wa fedha barabara zitajengwa. Labda nini ninachoweza kusema? Ninachoweza kusema ni kwamba mahitaji ya barabara ya jimbo la Ukonga ni makubwa kuliko fedha zinazotengwa. Pamoja na jitihada kubwa za serikali zinazofanya, lakini vile vile mahitaji ni makubwa. Ndio maana nilileta waziri akaja akaona. Tunaenda kwenye bunge la budget. Na kazi ya mbunge ni nini? Maana kila mtu kimsikia sasa mbunge ajenge barabara, mbunge ajenge barabara. Mbunge kazi yake sio kujenga barabara. Mbunge ni mwananchi mwenzenu wa jimbo la Ukonga ambaye mmempeleka bungeni Dodoma kusema kero za eneo letu. Kwa kazi ya mbunge hasa ni kusema kero zake ili serikali iweze kutatua kwa uwezo wa serikali. Kwa mimi naweza kuwathibitishia wananchi wa jimbo la Ukonga, kwanza pole, sio barabara hii peke yake, barabara ya Pugu Majoe mpaka Viwege, barabara ya kwa Mkolemba mpaka Bomba Mbili, barabara ya Moshi Baa kuja kwa Mkolemba, barabara za Mwanagati, barabara za Magore, barabara nyingi kipindi cha mvua. Leo kwenye social media yangu ya Instagram nimeweka barabara moja ya Malinyi ambayo inaunganisha wilaya na wilaya. Kwa mvua hizi imekatika. Kwa barabara zinaathirika nchi nzima kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Kwa ni kwamba wananchi kuwa wastamilivu, kwamba wananchi kuvumilia, lakini kwa huduma ya kwanza nimeleta greda lifanye kazi ya kuchonga hii barabara. Nimeweka mafuta karibia lita 230 na kitu, nimeambiwa 730,000 na kitu tumetumia. Zitapoishia wenye vitu vya mitaa wapo, wataongea na wananchi na wenyewe watoe nguvu zao. Greda hili nimeleta kama msaada wa mbunge kwamba sawa, sio kazi yangu mimi kujenga barabara, lakini kero ya wananchi ni kero yangu, raha za wananchi ni raha zangu. Kwa nimeleta na mimi kuonyesha kwamba hii tabu wanaoipata angalau ipungue ili wananchi waweze kufanya shughuli zao. Maeneo mengi ya mijini, maeneo ya jimbo langu, wananchi wanafanya shughuli za kufanya kupata riziki kwa kupita barabarani. Kwa nadhani tukifanya hivyo itasaidia kina mimi, serikali ni sikivu, itasikia kilio chetu na itaweza kufanya kazi ya kujenga barabara hizi.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.